Salimu tena.
Jambo sana.
Wengi wenu hamjui. Kwa jina naitwa Delphin Kalembe Ngoma.
Kizihinduke no munda.
Najua wengi walikuwa wanadhani kama ni mzee kongwe, ni kianaume kirefu zaidi, kinene zaidi, lakini ni huyu mnayemtazama ndiye Delphin Kalembe wa Sepelseba Pabebe. Nashukuru viongozi kama vile Komanda Division KII kwa kunikuta Uvira. Vraiment zaidi ubarikiwe. Merci. Tunamshukuru kiongozi Mupara, ubarikiwe kwa kuja nikuta Uvira.
Asante.
Ubarikiwe zaidi. Merci. Asante. Hapa tuna kiongozi wa coordinateur wa groupe de jeunes, najua hamumjui, ni wa kule Mho Plateau. Naye ataweza simama ili kwanza wamkaribishe, si ni hivyo?
Jambo, jambo.
Huyu ndiye kiongozi wa coordination ya groupe de jeunes Adolphe Lusumba, tuko naye kule Mho Plateau. Kwa hiyo karibie, tunaanza enda tunatazama wanani tuko pamoja nao. Kwa hiyo nimesikia wito zaidi ya kufika huku, maana huku ndiyo njia ya vita ya adui. Wanani tuko pamoja na wanani hatuko pamoja, maana kuna wazalendo halisi na kuna wazalendo. Nyinyi wote mnafanana, lakini ndani sio pamoja. Nataka kuwaeleza hivi, shabaha yangu ya kufika huku kuna mzozo zaidi inayotokea kati ya wajeshi, maana nimesikia manongono ndani ya mavideos, maaudio WhatsApp, wamoja wakisema Yakutumba toke huku watoke huku. Hapana, msaada ni msaada. Yakutumba hakukuja pigania Uvira, alikuja pigania nchi yetu. Yakutumba ni askari, Yakutumba ni kiongozi. Yule yoyote anayesikia wito ya kupigania nchi yetu inafaa afike upande huu tupiganie nchi yetu kama vile mzalendo. Yule yoyote asiyekuwa mzalendo atasema mambo mengi, lakini mimi nakuja nimewasalimu nyote watu wa Luberizi.
Asante sana.
Maana huku kulipita vurugu mingi, lakini nyote tunawashukuru. Neno la pili, tunashukuru komanda division pamoja na